Lukawis, Lukamba tupiga naye story hapa.
Oh yeah.
By the way, wakaji wake atazungumzia. Bwana Lukamba vipi?
Niko poa, niko poa kama kawa.
Fresh.
Yeah, fresh.
Naona umewaka.
As you can see, 100 of millions. Yeah.
Umetoaje?
Hela nyingi sana mdogo wangu hapa vitu. Kuanzia chini mpaka juu.
Kabisa.
Kabisa.
Umeona kuna kala kama tatu hivi, kuna white, kuna chocolate fulani hivi, blue, masilver, miwani. Umetaka ukumbukwe nini leo?
Ami kawaida yangu ni mpoaji. Unajua sisi ni watu wapoaji Wanyamwezi. Kwa sometimes tunakuja tumepoa kama hivi nini, tunakuja kushow love kwa wenzetu fresh yani. Hivyo. Yeah.
Lukamba, kuna duara fulani hivi katika ngoma yako ambayo uliachia ukapita nao ile ambayo Platnumz aligusa, lakini pia namkumbuka Burna Boy na akapita nao, kuna msemo kama tutasikia Lukamba vile.
Ya, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hiki kitu labda watu walikuwa hawaelewi. Unajua mtu akiwa na love na wewe moyoni, unaelewa eh? Kwa hiyo kuna sometimes kuna namna anaweza kaa anaongea, lazima atakutaja tu, unaelewa? Kwa sababu watu mmeishi na watu vizuri, unaelewa? Hii nawaambia watu wajifunze kuishi na watu vizuri, unaelewa? So ile ilivyokuwa ina sound kwa Burna Boy haikusound kama Lukamba. Umeelewa? Ime sound kama newcomer. Umeelewa? Lakini Simba yeye alivyoiona akaona imekaa kabisa kama Lukamba. Umeelewa? Kwa hiyo for me ni love kubwa na kikweli niseme kwamba nitaendelea kuitumia mpaka milele. Asante sana bwana Diamond.
Wewe umeilipia maokoto ile?
Maokoto ya nini? Tuna mengi sana sisi wenyewe tumefanya sana kwake yeye. Maokoto gani? Hamna maokoto ndugu yangu. Yaani hiyo nimepita, haina mkataba wala haina nini.
Kabisa.
Yeah.
Sasa hivi hela umezipata, umerudi kwenye mapenzi.
Kwa kweli nimerudi dimbwini na napendwa vibaya mno sana. As you can see. Yeah.
Yule wewe ndio ulitufanya sisi tuache mapenzi tutafute hela.
Sasa zile ni nyimbo, umeelewa? Kuna wakati unaenda kama ulimuona namna gani ya vipi afai, na sasa hivi umepata mtoto mzuri nini? Mtoto wa bilionea, wewe unafanya unaona wewe unasemaje?
Pata.
Nimejipata, life limekubali.
Shemeji umependeza.
Asante.
Nzuri.
Thank you.
Naona umeamua sasa kufanya Lukamba asaliti mashemeji.
Hapana. Nafikiri alikuwa anasubiri muda sahihi na wakati sahihi wa kuonesha ni jinsi gani alivyo na
Lukamba anapenda kumtania sana Mange. Unaziona hizi?
Naona. Yes, naona.
Azitouch.
Kabisa ziniumiza. Sasa kitaniumiza nini?
Ana tako, hata kwa sasa mwanamke ana tako na wewe naye mtu kama ana tako anakustabijamisha nini unajua? Mtoto ana tako huyu.
Lakini ulisema kwenye masuala ya kuto kupenda matako vile vile yako.
Sitaki kusikia mijusi hiyo. Sitaki kabisa, sitaki, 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 sitaki. Sasa hivi nimesaliti. Sasa hivi nachukua mininga, mtoto anatakwa na shape, anafanyaje?
So kule mwanzo ulikosea ama imekuwaje?
Hapo telea mbali hata sikumbuki. Next question please.
Sawa. Mimi nakumbuka kwenye moja ya posti yako uliposti ukasema baada ya mimi kuanza kumnawa Mange Kimambi na watu wameanza kujibu.
Okay.
Kuna mtu nikaona kaiposti ile posti yako akasema wewe sio wa kwanza kumjibu Mange. Tulikuwa wengi tumemjibu. Wewe umekuja baada ya sisi kujibu. Kuna ukweli hapa ndugu yangu? Kwa jinsi tunavyoona Watanzania na dada yao wa taifa.
Hapa anasema ukipigwa kama umepiga na ukipiga kama umepigwa, au sio? Wewe nikufundisheni, niwafundishe kitu. Hata kama mlimpiga, mkumpiga pale ambapo nilipompiga mimi. Sasa taifa zima limekubali kwa Lukamba. Wewe ni nani? Umeelewa? Sasa nimetoa fursa kwa vijana kama unavyoona. Vijana na wenyewe kidogo wamejaribu kufanya usubutu. Kwa ni vizuri kidogo. Nani wewe unamjua nani alishawahi kupigana naye yule dada akamweza?
Saa wako ipo wapi saa wako?
Anakuja na wasemaji wengi. Unaweza kidogo ukanisifia kidogo?
Nina mimi hapa niko na tajiri yangu, sio shida zake, sio, mnanielewa?
Ni msemaji.
Unajua hii tumenunua shilingi ngapi?
Shilingi ngapi tajiri?
Milioni 30.
30 million
Milioni 30. Mbona kiatu?
dola za Kitanzania.
Kiatu hakuna msanii aliovaa hapa Tanzania, sio, mnanielewa?
Hii
Hichi kiatu hakuna msanii aliovaa.
si ni Air Force hiyo?
Alafu sasa uko 10 naenda kwenye 9. Najua juzi tulikuwa studio na bwana huyu tukatoa nyimbo fulani vya kumchana msanii wa Kenya. Hakuna rap hapa Tanzania aliofanya, sijui mnanielewa? Yaani hakuna mtu aliosubutu. Ila huyu ni kioo cha jamii. Tanzania bila Lukamba hakuna. Na kuna usemi mmoja nawaambieni. Akija mtu akimchukua Lukamba kwa show, tunawapa Watanzania wote, wasanii wa Tanzania kama nyongeza. Nimemaliza, tajiri ongei sana.
Ah.
Najaribu kuwaonyesha how life is, vijana.
Na raha
Maisha yanawezekana.
Sasa hivi Lukamba kajipata.
Vibaya mno, life limekubali.
mwenye chao
Naomba msemo mpya. Mambo vipi ndugu yangu? Upo? Babe, tupo hapa, tunakuja hapa.
Kuna mke wetu. Anaolewa suni.
Kabisa. Jamani msojea dada yangu.
Anaolewa suni. Subiri.
Ngoja msemaji kwanza.
Huyu ndo anaolewa suni.
we
Alafu shughuli mimi ndo nimeibeba shughuli yake.
Mama.
Yaani nafagia uwanja mimi mwenyewe. Cha kwanza nataka niongee na wale wachafu kuoga wale ambao wanamtaka Lukamba.
Na
Lukamba ni mume wa mtu. Mume wake, mke wake ameshamvisha pete. Ameshamtolea barua mahali. Hivi kesho kutwa tumechukua boti. Ilo boti ni, yani boti ni balaa, tumelikodi siku tatu tunakaa kwenye maji na mke wetu.
mama yangu.
Iache na mke wetu. Alafu mke wetu ni mzuri, mbona unamuona mzuri? Wale subiri, wale vinjiti wale.
Mtiti.
Wale vinjiti.
Sogea kuone.
Hapa wajipange.
Sogeeni umuone. Nani anafanana na ex wa
Malizia.
Mmemwona mke wetu? Mke wetu sio kistuli, mke wetu ni mrefu, sio kistuli huyu. Mke wetu ni mrefu, amejizatiti, yani ni mke mzuri kama malaika. Kwa hiyo ndoa tunayo, tutatamba nayo, tunamka nayo muda wote. Mjipange, shughuli tunayo.
milioni 70.
Yes.
Mali milioni 70.
pilau litaliwa.
Bana, kama ninavyojua Tanzania, naombeni mumpokee binti ni mzuri. Bana, wasanii tunawajua. Wasanii mkishasikiaga demu ana hela, macho yanawatoka kama nini. Wasanii tunawajua. Achaneni na masuala ya safari.
Wavulie miwani wewe.
Safari inaua mtu.
Lukamba, naomba nikuulize swali la mwisho.
Tumemaliza.
Na huyu naye pia anatoa hela kama alivyokuwa anatoa dada yetu yule aliyopita. Anakuhudumia na nini kama alivyokuwa anasemaga.
Huyu anamwaga atoi.